Eh bana, noma sana. Time hii hapa Soggy Dog ametoka kufanya bonge moja la show. Mimi nataka niambie idea ameipata wapi? Kwa sababu ameingia na bonge moja la kundi pale kati. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unyama.
Unyama ni mwingi.
Hongera sana.
Asante.
Hebu niambie umefikiria nini kuingia na kundi la watu kama vile Majenzi?
Idea ilikuwa ni ya mdogo wangu Dar Boy, ambapo akaniambia tumshirikishe Chino Kid. Kwa hiyo Chino Kid yeye akanipa wana man gang yake pamoja na kunivalisha kabisa.
Imagine.
Yeah, ili show yangu iwe tofauti na show za watu wengine. Na nashukuru nimeweza kudeliver ambacho alikuwa anatamani nikifanye.
Eti, eh?
Ndio.
Mimi nataka uniambie kwa sababu wewe ni mkali wa hizi kazi toka way back uko na sasa hivi uko kwenye game unafanya poa. Tofauti ya show za zamani na hizi na hii ulioiona hapa sasa hivi, experience yake ipo tofauti kidogo na vibe umelionaje huko ndani?
Vibe ni kubwa. Yaani nilikuwa na perform, unaona kuna wadada wanaimba mashairi unavyo rap wewe na wenyewe wanaenda sawa na wewe. Kwa hiyo ilikuwa ni vibe tofauti sana na kiukweli nimeenjoy. Yaani sijafanya show siku nyingi ya kuona watu wanamzuka namna ile. Alafu kumbuka sisi tumezoea zile show za kiingilio 5,000 ndio watu wanamzuka, lakini ni matajiri hao wamelipa kuja kutuona na vibe lao ni kubwa mno mno mno.
Eti, eh?
Ndio.
Unawaambia nini watu kwa sababu sasa hivi Madee ameleta hii show na mnaona jinsi watu wanavyowahitaji kwa sasa na vibe wanalimisi vibe lenu. Je, watu wategemee muendelezo au?
Kwanza ni kwamba watu wategemee kwamba baada ya Dar tunaenda mikoani, lakini pia Madee ametaka pia tuingie studio na kuendelea kutoa mangoma. Binafsi nisharekodi na wiki ijayo Mungu akijalia tunatoa ngoma mpya.
Eti, wewe ni mzoefu na ni mtangazaji pia.
Ndio.
Unafikiri ni kwa nini ma legend wengi walikuwa hawana ule munkali wa kutoa ngoma mara kwa mara?
Ni kwa sababu media zetu zinaamini kwamba ukishakuwa legend umepitwa na wakati. Kwa unakuta legends hawapatagi rotation kwenye media zetu. Ndio maana unakuta ma legend wengi wanakuwa wanaona da basi bwana family life tunamwachia Mungu, wanakaa pembeni. Lakini kwa mizuka hii nina uhakika ni wengi sana tarudi studio na kufanya kazi nzuri.
Eti, eh?
Yeah, kwa sababu pia inatia moyo. Mimi natoka kwenye stage, unaona Lava Lava kanitumia message kwenye WhatsApp ananiambia, "Uncle, wewe ndio umeanzisha show." Kwa hiyo ameenjoy. Yaani unaona ni kwamba ukiona Lava Lava, na nimeona watu wengi kuna ma message kibao kwa sababu watu wako nyumbani na wanaangalia. Kumekuwa na mzuka sana.
Hongera sana.
Asante.
Asante sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Umetisha.